Will as many as of that opinion say aye? Many as of a contrary opinion say nay. The ayes have it.
Katika kikao ambacho kilikatika saa 3 usiku, bunge la kitaifa liliwajibika kupunguza makali ya janga la korona kwa kuondoa nyongeza za ushuru kama ilivyopendekezwa na Wizara ya Fedha katika mswada wa marekebisho kuhusu sheria za ushuru. Wabunge wakifutilia mbali nyongeza zaidi ya ushuru kwa bidhaa muhimu kwa Wakenya kama mkate na maziwa, neti za mbu pamoja na neti za wavuvi.
And they have cushioned this bill against certain items that the Ministry of Finance wanted to do. They have saved Kenyans, they have saved the farmers, the dairy farmers.
I want to assure this House that we are aware of the fears you have, and we have taken into account those fears to safeguard the interest of the government in raising revenue and also safeguard the interest of Kenyans.
Is to put money into the pockets of Kenyans, and number two, to protect the businesses and to protect jobs.
Bunge pia lilifanyia mswada huu karabati na kuondoa ushuru wa asilimia 14 kwa barakoa ili kuwawezesha Wakenya kupata vifaa hivyo muhimu kwa bei nafuu.
And the people of Mukuru kwa Njenga and Mukuru kwa Reuben in my constituency are having to borrow masks when they start going outside. They are borrowing masks from each other because you are not allowed to step out. You'll be arrested if you don't go out. These are the same people who normally earn 400 shillings to 500 shillings per day, and so they are paid weekly, about 2,000 shillings per day. And for the last 3 weeks, since the factory is closed in the Nasser area, they have not had an income the last 3 Fridays. So they don't have food to eat. Even if a mask is 30 shillings, even if a mask is 20 shillings, they are debating, do I spend it on the mask or do I put food on the table?
Wakulima vilevile hawakuachwa nyuma baada ya wabunge kuondoa ushuru kwa vifaa muhimu vya kilimo, mbolea na dawa za kunyunyizia mimea. Wafanyikazi nao katika sekta ya uajiri wakipunguziwa ushuru kutoka asilimia 30 hadi 25.
When you talk about the tax exempt from those who get 24,000 per month, this is a big relief, Mr. Speaker, because if you earn your salary of 24,000, the net normally comes to almost 17, 18, around there. So if you are saving 4,000 per month, it is not, it's a lot of money, Mr. Speaker. And we want to say that this money, they are using it for essential goods.
Halmashauri ya ushuru nchini KRA imesema pindi tu mswada huu utakapokuwa sheria, KRA itawarejeshea wafanyikazi nchini asilimia 5 kuanzia mwezi Aprili. Apol Kamau, K24 saa 1.